Kile kilichoelezwa kwamba Diamond atamuoa Zuchu, sasa unaambiwa kwamba Mama Dangote ametengua maamuzi ya Diamond kumuoa Zuchu kwa sababu zilizo nje ya uwezo wa Diamond, kwamba hawezi kufanya kitu fulani kutokana na maamuzi ambayo yapo nje ya uwezo wake. Sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba kule 254 nchini Kenya, au sio? Ni kwamba kama unavyokumbuka Tanasha pamoja na Diamond they were together na walikuwa pamoja, na tunaona ukaribu wao uliweza kuleta impact kubwa sana katika industry ya muziki, na tunaambiwa kabisa kwamba Diamond Platnumz pamoja na Tanasha ilikuwa ni couple ambayo ilitikisa kidogo, kwa sababu kwa pale 254 tunaona huyu ndio first lady ambayo Diamond Platnumz ndiye aliweza kumweka public kama baby mama wake. Sasa bwana, unaambiwa kwamba Mama Dangote ametengua ndoa ya Zuchu kwa sababu Tanasha Donna Oketch amenasa ujauzito wa Diamond Platnumz, au sio? Amenasa ujauzito wa Diamond Platnumz, na unaambiwa kabisa kwamba sasa hivi bwana ni kwamba Diamond pamoja na Tanasha mambo ni bam bam, kwa sababu kama unavyojua NJ kuna namna moja ama nyingine tunaona yupo pale, lakini kama ilivyokuwa kwa Zari basi ndivyo itakavyokuwa kwa Tanasha, kwa sababu Zari amemzalia watoto wawili Diamond Platnumz, au sio? Na inasemekana kwamba ujauzito wa Tanasha Donna Oketch kwa namna moja inawezekana ukawa ni mkubwa, na hii inaweza kupelekea kwa namna moja ama nyingine hata picha zake tunaona ni chache kupitia ukurasa wa Instagram. Maanake ni kwamba tunaona haposti sana kwa sababu kuna kitu ambacho kinakuja na kitu ambacho kinaonekana ni kwamba Mama Dangote baada ya kupata hizo taarifa, maana yake ni kwamba ameweza kuzivujisha, au sio? Kwamba Tanasha kwa sasa hivi ni mjamzito, ni mjamzito, na kwa namna moja ama nyingine ujauzito huu ni wa Diamond, au sio? Na inaonyesha kabisa Tanasha Donna Oketch amekuwa na discipline sana, na ndio maana tunaona au sio, hana mbwembwe nyingi, lakini pia inaonyesha kabisa kwamba hana vitu vingi pengine kuonyesha kwamba pengine anaonyesha public pengine kwamba yeye ana mahusiano na Diamond, lakini zizi chini ya carpet ni kwamba Tanasha Donna Oketch bwana kwa namna moja ama nyingine ni kwamba amenasa ujauzito wa Simba, na hii inaweza kusema kwamba ni habari njema sana kwa familia ya WCB kwa sababu Tanasha kunasa ujauzito mwingine manake anatafuta NJ wa pili, au sio? Kama unavyojua Diamond ana watoto watatu. Unaambiwa Diamond ana watoto watatu. Sivyo kama alivyokuwa anaelezwa kwamba Hamisa, Zari na Tanasha kwamba wako watoto wanne, lakini unaambiwa kwamba Diamond ana watoto watatu, lakini kwa namna moja ama nyingine unaambiwa kwamba Diamond ana watoto wawili. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba kuleta shida, na inaonyesha kabisa kwamba shida hiyo inakuja vipi sasa? Ni kwamba Diamond Platnumz kama unavyojua watoto wake wa Zari, ambapo nazungumzia Tiffah pamoja na Nillan, na unaambiwa kwamba Nillan kidogo maji kupo maji kujaa pale, sio damu ya Simba, na kitu hiki kinapelekea kwa namna moja ama nyingine maswali mengi na gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, na hili linapelekea sasa maswali mengi kwamba huyu kwa nini sio mtoto wake. Sasa taratibu ambazo zimeweza kufanyika ni kuhakikisha kabisa kwamba yule aliye loyal ndio atakayekula mema ya nchi, ambaye alikuwa ni mwaminifu, ambaye ni mwaminifu kwa namna moja ama nyingine ndiye atakayekula mema ya nchi. Sasa ni nani huyu? Ni Tanasha Donna Oketch, kwa sababu na before hajakutana na Diamond she was never get any child, au sio? Hajawahi kupata mtoto yoyote. Lakini kingine ni kwamba ukiachilia mbali na hilo, Ni kwamba Tanasha Donna Oketch hakuleta janja janja kama za baby mamas wengine. Sasa inaonyesha kabisa kwamba kutokana na kumzalia pacha au naweza kusema pengine photocopy Diamond Platnumz, inazungumzia kumzalia NJ ambaye kwa namna moja ama nyingine amefanana naye, ndio sababu tunaona ameweza kubeba ujauzito mwingine. Na kwa hili ambalo linaonekana ni kwamba Tanasha Donna Oketch ni kwamba ana heshima kubwa sana, anaheshimika sana pale WCB kwa sababu kwa namna moja ama nyingine ni mwanamke ambaye hakuleta sarakasi, hakuleta samasoti ambazo zingekuja kuja kuleta matatizo. Kwa hiyo kwa upande wa Mama Dangote na familia nzima wamelipokea hili jambo kwa mikono miwili. Wamelipokea hili jambo kwa mikono miwili, na kwa jambo ambalo linaonekana ni kwamba Diamond Platnumz ni kama ana bahati na pia inawezekana yuko mbioni kuweza kupata mtoto mwingine kutokea pale 254. Na hii inaweza kusema kwamba ni bahati sana kwa Simba kwa sababu na kama unavyojua kabisa kwamba hizi tetesi ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii kwamba yupo katika hizi tetesi zinazoendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na watoto wake ambao wako pale South Africa, inaonyesha kabisa kwamba na inaonekana kabisa kwamba Diamond pengine ameingia katika mtego ambao naweza kusema kwamba ni mbaya sana, kwa sababu kulikuwa kuna kesi kubwa sana hapo awali, na usio na kesi yake pamoja na Zari, na unaambiwa ni kutokana na jinsi ambavyo Zari mwenyewe alikuwa ametia ngumu, yani Diamond hakuna kuonana na watoto kutokana na yeye mwenyewe alichokuwa anakitaka. Lakini kingine Diamond alifanyiwa kitu kibaya sana, kunyang'anywa watoto. Yani ni kama alikuwa amekatazwa kutoona watoto, hata kuzungumza nao kwenye simu. Ni kitu ambacho Diamond alikuwa hakitaki hata kidogo, na ndio maana tunaona anafanya jitihada nje nyuma ya pazia ili aweze kuingia katika ili kuweza kutopata matatizo ambayo yanaweza kumletea shida. Kwa hiyo hiki kitu ambacho kinaonyesha ni kwamba Diamond Platnumz ni kwamba ameamua kumpatia ujauzito Tanasha Donna Oketch kwa ajili ya kuweza kuziba midomodomo ambayo kwa namna moja ama nyingine itakuja kuleta shida hapo baadaye. Na hili linaloonekana ni kwamba Diamond Platnumz ni kwamba hataki kabisa kuingia katika matatizo na hawa baby mama wengine, na ndio maana ameamua kufanya jambo ambalo linaweza pengine likamletea pengine heshima, na kwa namna moja ama nyingine litakuja kumpa heshima hapo baadaye, kwa sababu tunaona kwa Zari, tunaona yeye akiona Diamond yuko kina baby mama, basi tunaona kwa namna moja ama nyingine ni kwamba inaonekana kabisa kwamba huwa anachukia sana. Kwa hiyo kitu kinachofanyika sasa hivi ni kuweza kufanya jitihada nje ili kuweza kutoingia katika matatizo kama tunavyoyaona kwenye nchi za wenzetu. Kama tunavyoona kwenye nchi za wenzetu ambapo tunaona kwa namna moja ama nyingine ni kwamba nchi za wenzetu bwana, tunaona wengine wamekuwa wakiomba talaka, wengine wamekuwa wakifungulia mashtaka na vitu kama hivyo. Ni kitu ambacho hakitakiwi kabisa. Kwa hiyo tunaona ye Diamond ni mjanja zaidi, ndio maana tunaona hata ndoa imekuwa ni ngumu sana kufunga, kwa sababu anaona kabisa ataingia katika matatizo. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.